Lolote, unajua anatakiwa aende upande wetu. Watanzania wengi hawajui maana send off. Wanaendaga wanakula tu, wanakula ubwabwa, wanakula gambe, hawajui maana ya send off.
Sure.
Hichi kile kitu mimi ndo nilichokuja kukijua. Send off maana yake yule mwanamke hahusiki tena na ile pande yake. Ndio maana ya send off, wamemsend off.
Unaagwa pale.
Kwa hiyo kani msala narudi kwenu.
Yaani kama ni msala anatakiwa arudi either kwa babangu, kwa sababu mimi marehemu mamangu ndo alishafariki, lakini babangu mimi yuko hai. Anatakiwa arudi kwa babangu au kwa kakaangu au kwa dadangu au kwa shangazi yangu, yani kwenye ukoo wetu.
Yaani kwenye ukoo wenyu.
Ilinitengenezea mimi mazingira ya kuonekana mimi mgomvi kila siku. Kwa sababu gani unajua? Nishaenda kumchukua kwao kama 2 times. Akiondoka nyumbani anaenda kwao. Du. Na hiyo ndio ilosababisha, yani kitu kingine ndio maana nakwambia Mr., yani familia yangu na familia yule mwanamke. Tangu ile siku nadhani tumeachana ukumbini. Sidhani kama kuna mtu atashaye kumpigia simu mwenzake hata siku moja. Yani upande ule na upande huu haujawahi kuconnect.
Kwa nini?
Ni basi tu, yani haujawahi kuconnect. Na ulivyoanza ni pale mwanamke siku ya kwanza tulivyogombana akaondoka akaenda nyumbani kwao. Nyumbani kwangu mimi wanawake wakasema kaenda wapi? Kwao. Kwao wamempokea. Mbona hawajatoa taarifa kwetu? Basi mwacheni akae. Wakimaliza wakiona wamechoka watamrudisha.
Wewe.
Kwa sababu sheria inabidi awepo huku. Sasa unajua kuna kipindi kwa ndoa yani pande mbili zinavutana. Mimi nimekaa katikati.
Kifamilia sasa hapo yani, wazazi
Sasa hizo kifamilia, mimi nimekaa katikati. Kwa hiyo najitahidi ile nilijiiba mimi mara mbili. Nishakusana na familia yangu 2 times. Kwa sababu nilijiiba mara mbili kwenda kumchukua mwanamke. Alafu baadaye akikupigia simu, umemrudisha. Sasa mbona umemrudisha bila kukaa pamoja tukaongea hivi? Bwana kuanzia leo sisi usitushirikishe.
usitushirikishe.
Si unanielewa? Kwa hiyo ndani ya ndoa ameshaondoka kama 4 times. Yaani kwa hicho kipindi tu ambacho unaona hata mwaka tujatimiza. Kashaondoka 4 times.
Sana sana hasa ni nini mambo za kuondoka kurudi kuondoka, ni mchezaji wa Simba huyo au kuna washikaji wengine pia?
Sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Issue ndani ya ndoa kuna vitu vingi unajua. Alafu mimi simcholei. Yaani mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao. Mimi ni binadamu wa kawaida tu. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao tu.
Sure.
Lakini kwenye mapungufu natakiwa tukae kwenye meza moja.
Mzungumze.
Tuzungumze. Tatizo mimi nilokuwa naliona ni moja. Asimsemi vibaya, lakini hichi kitu hata huko anakoenda pengine inabidi kiachwe. Mimi ilikuwa ni mwanamke wangu kwenye 0, yeye anasema 100. Yaani namaanisha kwa sababu alikuwa ananipa lawama, mimi nampiga, yani nampiga, nampiga. Sasa mimi nikawa nashangaa. Alikuwa anasema mimi nampiga, nampiga. Yaani nampiga ile nampiga, unajua ile kumpiga nusu kumuua. Mimi nilichokuwa nakishangaa ni kitu kimoja. Mimi kipindi chote ambacho naishi na mwanamke wangu nilikuwa namsomesha mtoto wa dadangu. Alikuwa anasoma VETA. Unampigaje? Mbona ndani kuna watu wengine na waoni mimi nikimpiga? Ni tatizo lake, yani yeye ana, yani hata ukimpiga sinki. Kuna ile unajua kuna mwanamke anakudisrespect, mimi mume wake. Unaambia mbwe tulia, unampiga hata kibao, inaruhusiwa. Nimemsikia hata mwanasheria mlimoji Jumatatu kama sikosei, alisema yani hata sisi tunafundishwa, unajua kuna kipigo cha kumnyanyasa mwanamke.
Yes. Mkuba.
Na kuna ile mwanamke wangu mimi na amendisrespect, nimempiga kibao. Lakini yeye hiyo, yani hiyo ni kesho asubuhi amechukua begi. Yaani hiyo asubuhi ni amechukua begi.
Kwa sababu hajazoea kuguswa. Ni malezi pia inategemea ya kwao, yes.
Lakini hayo ni malezi. Kitu kingine nilichokigundua, yule ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao. Afu amelelewa sana, yani mamake anampenda sana. Kwa hiyo ana malezi fulani hivi ambayo si mabaya, mapungufu yapo. Hata kama ana mapungufu yake personal na mimi nangu personal, inabidi tuvumiliane. Lakini kile kitu kila yani kidogo nyumbani, kidogo nyumbani.
Wakati mnaingia kwenye ndoa, mlikuwa mko tayari kweli, labda wewe ama yeye, au kuna kitu kiliwa force muingie kwenye ndoa?
Mimi no. Mimi kiukweli nisingeza, hamna binadamu wa namna hiyo. Huwezi kumuoa mwanamke usiyempenda. Huwezi, yani ufanye effort zote hizo muoe mwanamke ambaye
Labda kuna
Sawa, kuna mambo
usiyempenda.
advantage, labda kuna mitonyo, si
mengi.
No, hamna.
unajua.
No, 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 no. Tena haihusiki na hivyo.
Alright. So mtu akitafsiri kwamba labda wewe ndo ulikuwa huko kwenye 100%, labda yeye yuko kwenye 70%, hazikuwa zinasema.
Mimi sipo, mami hapo nakusaisha. Mimi sipo kwenye 100%. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu mengi tu.
Sure.
Yani tena unaweza kukuta mimi ndo nipo 50%, yeye yupo 90. Si unanielewa?
Yeah, yes, yeah.
Lakini mimi kitu ambacho sikukipenda. Kuna siku nilikuwa nasafiri naenda Ifakara kwenye show nakumbuka. Tulikuwa tumegombana. Aliondoka nyumbani kwao kama wiki 3 hivi. Nikahangaika, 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 akarudi nyumbani. Kurudi akaniambia, bwana, mimi nimefikia, nimefikiria, mimi nadhani tunahitaji tupumzike kidogo na swala la ndoa. Tupiane distance yani. Tupumzike, mimi nikifanya mambo yangu kidogo na ufanye mambo yako kidogo.
Wakati huo anakwambia ile kesi ya yule jamaa wa Simba ilikuwepo.
Ananiambia hayo mambo yapo kila siku. Umeona, wakati ananiambia, Wakati ananiambia, nikamuuliza sasa unataka mapumziko?
Say.
Hii ndoa imekuwa mpira.
Wewe.
Yaani kwamba kuna muda mwingine tunaweza tukapumzika, tukarudi, yani kama vita, kama kuna tatizo lolote.
Kama vita vile.
Kizungu watu wanapeanaga space kidogo. I need my space.
Kama kuna tatizo lolote tulisolve.
Kizungu, Kiswahili.
Kama tunashindwa kulisolve, it's either useme kwamba bwana mimi ndoa sitaki
Tena.
Tena.
tena, kuliko kuniambia kwamba unahitaji mapumziko.
Space.
Kwa sababu kipindi wewe unataka mapumziko, mimi nafanya nini? Kwa hiyo nilichokifanya sasa, mimi nikamwambia basi naomba usubiri. Mimi naondoka naenda kwenye show.
Yeah.
Tulia. Nikirudi, kwa sababu sasa hivi hapa nipo on hali. Kwa sababu ndo yani wakati huo mimi naweka nguo kwenye begi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikirudi nataka tukae chini tuongee kwa kina, tutapata mwafaka. Huu unaoleta wewe huu haraka haraka sana. Kweli yani haya poa. Yani ile haya poa. Mimi nikamwaga, nikachukua begi langu huyo nimeondoka. Nimeenda kwenye show, nakumbuka kama Ijumaa, Jumanne narudi. Nyumba, yani nyumba ina vitu vyangu tu.
Yaani kama umehamia yani.
Yani kama mimi ndo nimehamia, yani kama sikuhamia na mtu. Kachukua kila kilichokuwa chake.
Du.
Afisi kachukua vya kwake tu.
Yani kila kilichokuwa chake kachukua, yani album sijui za harusi, sijui picha, yani kachukua kila kitu. Mimi nimerudi nyumba plain, unajua nyumbani kwako ukiona kuna vitu hamna una naingia chumbani unaona hamna kitu, hamna kitu. Nilichoka. Napiga simu zake zilikuwa niko blocked tayari.
Chezea tofali kajenge huko.
Kwa mimi cha kwanza nikampigia mshenga. Nikamwambia mshenga kuna A, B, C na D. Mwanamke wangu hapa hayupo. Naomba nikufikishie wewe hii taarifa. Alikoenda sipajui, nisaidie wewe. Akaniambia sawa, naomba hii taarifa wape na wazazi wako. Kwa hiyo nikapiga kwa upande wetu, nikapiga masista brother dingi, nikampigia kwamba bwana mzee hivi na hivi na hivi. Akaniambia kaondoka. Kaondokaje? Yaani ile ya kuondoka kama anavyoondokaga mzee sikazoea. Au kaondoka, nikamwambia kachukua kila kitu chake. Mzee akaniambia sasa unapata pressure ya nini wewe? Hebu kaa hapo, kunywa soda, tulia, wewe relax. Kaondoka. Kwani umemfukuza? Sijamfukuza. Akaniambia basi tulia. Mshenga akapiga simu. Kupiga simu mwanamke yupo kwa shangazi yake. Simu ikarudi huku, mzee akamind sana. Mzee wangu mimi alimind sana.
Maana shangazi ndo alitakiwa apige simu.
Akaniambia hii ni mara tano wao wanani disrespect mimi. Mimi nina maana gani ya kuwa babako sasa? Mwanamke anatoka nyumbani kwako anatakiwa aje nyumbani kwetu. Kila siku hizi mara tukamfuate, mara tuweke vikao. Afu maisha sasa hivi unaona yalivyochanganyika. Maisha yamechanganya, watu wana mambo yao kibao. Kuwaweka pamoja tupate kikao no. Kwa hiyo tangu siku hiyo, huwezi amini, tangu siku hiyo mimi ndo, hiyo ndo ilikuwa siku ya mwisho.
Hamjaonana tena wala kuwasiliana.
Sikuwahi kumuona tena.
Umeona?
Kuwasiliana nilikuwa nawasiliana.
Kumbe ligi ni ndogo tu mdogo wangu.
Sijui unanielewa? Ngoja.
Umeimba kama tukajua kuna issue gani kubwa.
Ngoja kwanza.
Sasa Adamu mpaka mke kuondoka
Hiyo ni issue.
Ngoja. Kwa hiyo
nyumbani kuchukua
Hiyo ni issue.
sasa unajua mimi issue
Lack of communication.
kuna kitu nyuma.
Communication tu hapo.
tukapanga, wakaendaga kama unakumbuka waliendaga Mbeya sijui na mke wa Roma nini zile matashtiti hapa na pale, akarudi nyumbani kwao.
Nakumbuka.
Alirudi nyumbani kwao, mimi nikafanya effort, tutoka kwenye show na kina Roma Mbeya. Alafu tulikuwa tuna drive course tunapita Morogoro. Kwa nikampigia mama yake, nikamwambia basi jamani, mimi muda mwingi umefika kwa sababu ilikuwa tayari mwezi wa 5 kashaondoka nyumbani.
Bwana we.
Mbona miezi mingi imepita, huyu mwanamke hayuko nyumbani kwangu afu nyinyi mmekaa naye tu. Yaani kwa upande wangu mimi, unabidi uje huku tukaweka. Kwa nini nije huko? Sheria sio huyo aje huko. Nyinyi ndio mnafanya makosa kumpokea. Kama kuna tatizo lolote lisovike nyumbani, na mzee hataki kuja huko.
Bwana we.
Hapo ilikuwa kwa hiyo ni vita ya wazazi sasa.
Ni vita ya wazazi sasa hivi.
Vita ya wazazi.
Tulienda na Roma tukampigia simu tukamwambia tumkute pale kwa mamake tusolve nini, tumeenda njiani tumemchukulia mamake matunda nini na nini. Tunategemea tutamkuta. Ha? Tumefika pale tukamwambia huyu mchana kasepa.
Kwa hiyo hiyo pia ikawa disrespect nyingine hiyo.
Nikaona sasa mbona tunashindwa kukaa kwenye room moja?
Mnachengana, mnachengana.
Mimi nikasema it's okay. Kama maisha yamekuwa hivi, acha maisha mengine yaendelee. Na mzee akaniambia ushapambana sana. Hebu relax, endeleza maisha mengine kwa sababu kuna vitu unajua utachukulia poa dozen. Mimi akina Roma hawajawapa tu siri nyingi. Mimi kuna kipindi yani nilikata tamaa ya kila kitu. Kwanza yani haya mambo yalikuja kama na mkosi hivi. Yaani hicho ndo kipindi kile unasikia mimi niko Mabatini, nimekuwa polisi. Yaani kuna kesi zilikuja kama 5. Kipindi nina stress zangu hivyo, nilikuwa na majanga kama mengine 5. Kwa hiyo nilikuwa stressed yani kuliko maelezo. Nilikuwa nimekuwa kwenye kipindi kibaya kibaya kibaya. Kazi zilikuwa ziendi, siwezi kuandika hata mstari mmoja. Mimi nilikuwa najifungia tu ghetto. Ilikuwa inaniuma sana kwa sababu naona kabisa mimi hata kama ninakosea. Sasa nikaanza kulicall. Mimi sinakosea, lakini hebu nione. Mbona mimi ndo nakosewa sana? Yaani mimi nakosewa sana lakini mbona mimi nimechill tu. Na mimi hakuna interview yote niliyowahi kwenda na kumdisrespect mwanamke wangu.
Lakini mimi hata nikichukua simu yangu hapa nikaonyesha disrespect zake anazozifanya huko ni kubwa, hadi kuna vitu vingine vya ndani ananitangazia.
Hebu tuone. Tuone baadhi ya messages.
Mambo ni mengi hapa. Nimetumiwa moja ya message kutoka kwa producer.
Bana.
Anasema kwamba inasemekana mkeo aliondoka kwa sababu
Huwezi kusoma kaka, nisome.
Vipi pazito nikusaidie?
kaka. Okay.
Nisome kaka.
Ngoja usisome kwanza. Are you okay? Asome hizo vitu.
Ni
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani kuna vitu vingine mimi hata nikakwambia kitu gani hicho kada, au naweza
No.
Hebu sema nitaka kusemaje.
nikakuorozeshea. Kwa sababu moja ya concern zake ambazo anawaambia marafiki zake, cha kwanza hiyo ya kumpiga, hiyo ipo, anasema ananipiga.
Yeah.
Kitu kingine ananinyanyasa, ni wanawake ndio wako hivyo. Ananinyanyasa.
Show ulikuwa unasimamia show.
Kitu kingine hiyo
Show unaisimamia.
Ndio hiyo sasa message.
anasema, unajua anasemaje? Kwa nawaambieni kweli, mimi siwafichi, mimi sitakuwa muongo.
Jamani.
Alikuwa anasema bwana mimi alikuwa nilizishi. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Mazito haya jamani.
Yeah.
Do.
Mimi sina haja kuwaficha.
Bana.
Sasa mimi nilichokuwa najiuliza Dozen, huyu mwanamke ambaye simlizishi ndani ya ndoa alikubalije mimi, alikubalije kuolewa na mtu ambaye amlizishi?
Kwa sababu mlikaa mwaka before hamjaingia kwenye ndoa.
Yani anakubalije?
Au mlikuwa mja nani?
Lakini mimi nina points zangu.
Wewe umeuziwa mbuzi kwenye gunia
Lakini kweli.
No.
Yeah, kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja ule mlitest mzigo.
ulitesti mzigo?
Jamani, jamani. Da.
Nisikilize.
I say.
Kitu kingine alikuwa anasema, nakumbuka kama vitu vimeamua kwa hivi hivyo hivyo. Alikuwa anasema simpi time, nilikuwa simpi time kitandani. Yaani mimi niko busy kwamba sina time. Lakini sasa mimi
Kaka, kuna time kitandani kaka.
Kaka, time utaipeleka wapi kwingine?
Hiyo ndio dhumuni ya ndoa kaka.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nina sababu zangu.
Mami usiangalie chini naye.
Mimi nina sababu zangu.
Sure.
Mazito hayo jua.
Sababu zangu mimi ninazo. Mimi nilifikia kipindi kweli nilikuwa sitaki kushare naye kitanda. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa unanidanganyaje? Yaani mimi nashaje kitanda na wewe? Hadi najua hadi ulikotoka na umetoka kufanya nini. Nashaje kitanda na wewe?
Aya.
Kwa kuna sometimes mimi, yani mimi ngoja nikwambie kitu
Wewe una uhakika gani alipotoka ni huko?
Sema kwambia na vidhibiti.
kimoja. Mimi, yani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Adamu acha kuzungusha.
Kitu ambacho nimeapa ni kitu kimoja. Yule mchezaji najua kabisa na ndo nakwambia yule mchezaji
Ni nani?
Tutajiwe leo.
nikimwanika, yani in case nimemwanika, yani namuonea huruma career yake cha kwanza. Mimi sijali mimi hata kama vimeniharibia kiasi gani. Namuonea huruma career yake na ataweka wapi sura yake. Kwa sababu pia atawaambia nini watu na kila mtaa anaopita.
Ataambia nini watu?
Mimi doesn't sio mtu ambaye nimekulupuka, yani kwamba jitu fulani limekulupuka tu limeenda kufanya hivi. No. Alafu sasa mbaya zaidi mchezaji mwenzie wa timu hiyo hiyo, yani ndo wa kwanza kunipigia.
Ndio kakusanua.
Alafu ni mwanangu sana.
Usifanye Simba tukawa ni wambea hivyo.
Yeye ndo wa kwanza.
Nachozungumza ni kwamba hapo wakumblame hapo ni mdada mwenyewe.
Si ndo timu lako?
Kwani yeye dada ajui kwamba anatakiwa ajiheshimu kiasi gani? Wewe umeletewa, unaletewa kila siku unaona, alafu story ndio hizo bana, kaka apigi bana, unajua na kiu changu, unaona una kiu ma.
Ai, sikiliza Isero, Ero sikiliza.
Sasa utafanyaje?
Sasa kuna mambo mengi.
James Tupatupa anamjua huyo mchezaji na amezungumza
Acha noma.
Wow.
naye hapa. Unataka kumsikia?
Oh.
Nyinyi tu.
Labda ni somebody wrong.
Ambaye watu wanamwashumu.
Kumbe wana assume.
Anamwashumu.
Kwa hiyo baada ya kumsikiliza ndo Stamina ya baada ya kumsikiliza.
Njoo kwenye mic na tupatupa. Hapa ni mahakamani.
Kama
Ongea kwenye mic.
Njoo kwenye mic.
wanamwashumu.
Ukizungumzia assuming.
Mimi nitakwambia kama ndo huyo au sio huyo.
Huyu na
Lakini kukwambia ndo huyo kabisa straight sitaweza pia.
Stamina mwenyewe sisi kutoka sura yako tutajua, alafu tutawaambia watu wengine kwamba hii reaction ndio yeye au
Okay. Yeah, reaction. Yes. Reaction yake.
Let's hear that.
Bana, tuko live kupitia Clouds Media YouTube.
The YouTube, yes. Na mimi before tujaenda kuisikiza hiyo sauti, kwa hiki ambacho Stamina unakifanya kuongea, tumeona umeongea kwenye wimbo, tukasema hiyo part 1, lakini part 2 vile ambavyo una react kwenye mitandao watu wakikuaccuse wewe, umeona. Lakini part 3 ni hii interview ambayo umekuja kuifanya yenyewe ndio imezidi kudhihirisha uchungu ambao uko nao, lakini pia ni jinsi gani ambavyo umeumia, umeona hiyo nabii. Sasa watu before hujasema, watu wanaitafsiri kwamba huenda Stamina anahitaji kuona mtu wa saikolojia.
Alafu
Counseling.
Wana saikolojia.
Yes, yeah.
no, mi niko sawa na niko sawa na maisha yangu yanaendelea. Alafu ukitaka kujua kama niko sawa, mimi nishaenda kufuatilia hadi masuala ya divorce. Nishaenda kufuatilia, nilikuwa kuna ule msemo unasemaga ndoa za Kikristo hazivunjiki.
Haziwezi kuvunjika.
Ile nilishafuatilia mzee, no, ndoa inabidi iwe miaka hii miwili.
Miwili.
Ndoa inabidi ifikishe miaka hii miwili tangu umemuoa. Pale wanavunja ndoa vizuri tu, yani unaendelea na maisha yako.
Lakini nyie miaka miwili hamkufikisha.
Mwaka wa pili sisi tunatimiza mwezi wa 5. Kwa ndio maana nimeteka chill nasubiri mwezi wa 3, huu ni mwezi wa kwanza ndio.
Ndo una trot kidogo. Sema Stamina. Ndoa ina kama hiyo mwezi wa 5, si ndio? Tunamsikiza jamaa. Hivi yule dada alopokea simu juzi wakati tumekupigia ngoma inatoka alikuwa ni nani?
Mimi miaka yote hiyo na muda wote miezi 11 unategemea kwamba nakaa tu hivi hivi? No. Maisha yanaendelea.
Extra.